Tonitamia kumima yagwa lesi kwa chemu akwelayo kwale wakoe kumilayo ni
Dogo vipi?
Poa.
Ujambo?
Jambo. Kama.
Marahaba, bibi yupo?
Yupo.
Hebu niitie na shida naye.
Bibi. Bibi.
Be.
Njoo, yupo mgeni wako.
Haya. Sasa hizi baba.
Salama, shikamoo bibi.
Marahaba, kwema?
Kwema, lakini sio kwema sana. Nimepokea simu ya dharura hapa hivi. Natakiwa niende nyumbani, kuna msiba umetokea. Kwa hiyo nimefuata ule mzigo wangu.
Yaani mwanangu, kwa leo ungenisamehe kwa sababu yani hali yangu bado kidogo sio mzuri kifedha, ila Mungu akijalia ndani ya siku 3 nitakupa mzigo wako.
Bibi, huo ni ubabaishaji. Mimi tatizo limetokea. Sasa nitafanyaje na nauli ya kwendea nyumbani?
Yaani kweli hayo ni matatizo mwanangu, lakini yani nivumilie siku 3 tu.
Nikupe tena siku 3 za nini bibi? Mbona umekuwa mbabaishaji? Hata siku nyingine ukija mimi nitakukopesha hela wewe bibi.
Yaani naomba mwanangu, yani nisamee, yani siku 3 tu mimi nakupa hela yako. Yaani siku 3 tu nitakupa hela yako.
Sasa sikia. Wala ambia mimi nikusamee. Hiyo hela yangu kaa nayo. Utakuja unikumbuke.
Nakukumbuka tena.
Mimi naondoka.
Kwa haya.
Kivuli cha jua kinarefuka ukutani, mzigo wa siri ninaubeba kifuani, hatua za haraka kuelekea kule, moyo unaguna, siri sijulikani.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Mimi hata sina haja ya kukaa. Bibi, jana nimemtuma mwanangu hapa uje umpatie ile pesa ambayo nilikukopesha shilingi 30,000. Matokeo yake ukamwambia kwamba huna pesa wala huna pesa ya kunilipa mimi. Sasa mimi nitapata wapi pesa na wakati nimekuambia kabisa mke wangu mimi yuko hospitali na inahitajika pesa?
Mwanangu, sikiza nikwambie. Mimi kweli yule mtoto nilimjibu, nilimwambia mimi sina pesa. Nilimwambia ukweli, kweli pesa sina. Naomba tu nivumilie mwanangu. Leo kesho, kesho kutwa mimi napokea hela yangu ya mchezo nakupa pesa yako.
Sasa hapo ndipo mimi ambapo sipataki. Sasa hela ya mchezo mpaka lini? Siku uliokuja kuchukua hela kwangu ulisema kwamba siku 3 tu. Karibia saizi mwezi wa 4 unaenda. Pesa yangu hujanilipa. Au una mpango wa kunidhulumu, si ndivyo?
Sio hivyo mwanangu, naomba unisamehe. Unajua si watu wazima kudhalilika ni vibaya. Kwa hiyo mimi sitaki nidhalilike kwa ajili ya hiyo shilingi 30,000. Mimi nakwambia leo, kesho, kesho kutwa njoo uchukue pesa yako yangu.
Sasa mimi hapa sitaki habari ya mtu wa mwisho, sitaki habari ya mchezo, sijui sitaki habari ya kupokea pesa. Nachotaka mimi hapa niondoke na pesa yangu. Mke wangu bado yuko hospitali, inahitajika shilingi 30,000. Mimi nipe hela yangu, mimi niondoke hapa.
Najua mambo ya hospitali kweli ni pesa, lakini naomba unisamehe. Yaani naomba unisamehe tena, nisamehe mara saba. Kutokana na nini? Yaani mimi pesa sina, yaani nategemea hiyo hela ya mchezo. Mimi Mungu akijalia kesho kutwa mimi mapema tu nakupa hela yako.
Basi mimi naondoka naenda kufanya mishemishe zangu zote kule. Ila kama nitakosa pesa mimi hapa nitarudi. Chochote utatoa, hata godoro lako utatoa uuze pale au uweke bondi, ili mradi mimi nipate hela yangu nipeleke wapi?
Oh mama, vishindo vya deni ni giza, mataifa ya moyo yameanza kiza, vitunguu vya machozi kwenye ardhi ya kida, nitavuna nini kwenye ardhi?
Hospitali. Sitaki tena maneno hapa.
Hodi.
Karibu.
Za leo.
Safi. Bora umekuja.
Eh?
Bora umekuja maana huu mguu ni wa kwako.
Mguu wa kwako Mama Vikoba.
Haya, ndo nimefika.
Itabidi usogee hapa tuanze kujuzana, kujulishana ili mambo yafanyaje?
Yaende.
Yakae sawa. Karibu.
Shogangu, nimekuja. Ujio wangu bwana, naomba uniazime hela tena. Kuna vijana wawili wananisumbua hao. Huyu akija asubuhi, huyu anakuja jioni. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba unisaidie, uniazime hela. Mimi nitakulipa zote kwa pamoja, nitakulipa. Naomba tu nisaidie niwatoe wale vijana wasipate kunisumbua. Mimi na wewe wote tunaimba mwimbo mmoja, si hatufanye nini? Hatukosani.
Yaani Mama Vikoba, maana ya kukuambia kwamba mguu huu ni wa kwako, ina maana nilikuwa nakuja kwako kuchukua pesa za watu. Kumbuka Mama Vikoba, nilikukopesha pesa ya watu muda na tarehe zimepita, nadhani unalijua hilo, si ndio?
Nalijua hilo.
Sasa leo nakuja tena unikope mimi pesa, nitapata wapi?
Shoga yangu niazime, shoga yangu mimi nitakulipa shoga yangu. Wewe niazime tu, mimi nitakulipa, mradi niwatoe wale watoto wa kiume wananisumbua. Mimi sina amani. Mimi mtu mzima, kila siku naumbuliwa mimi. Akija huyu asubuhi, huyu anakuja jioni. Mimi naumia ndugu yangu, nisaidie.
Tatizo sio kukusaidia. Tatizo mimi pesa nachukua kwenye kampuni ya watu Mketto, nakuja nasambaza hapa kijijini. Nadhani wenzio wanaleta kwa wakati pesa, tena kwa wakati mzuri tu wanaleta pesa ili wapewe tena pesa. Sijui umeelewa? Sasa wewe unaponiambia nikusaidie, mimi sichimbi chini pesa au sichumi kwenye majani. Nachukua kwenye kampuni ya watu Mketto ili nije niwakopeshe watu huku mtaani. Sasa unaponiambia nikusaidie, mimi nakusaidiaje hapo?
Ni kweli. Lakini ndugu yangu naomba unisaidie. Yaani niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie ndugu yangu. Mimi nitalipa, mimi hayo madeni sikatai, mimi nitalipa.
Yaani hapo Mama Vikoba nahisi kama unaniektia. Unaniektia na hili swala lazima, na mimi pia ninaidaiwa pesa za watu kule Mketto. Lazima nifanye utaratibu ili nipate pesa watu nirudishe. Lakini unaponiambia tena nikusaidie tena, nikusaidie tena, kila siku tusaidiane tena tena na tena. Mwisho wa siku nisikudanganye, nisikuchoshe, usinichoshe. Hela haipo. Na pesa ya watu pia naihitaji. Sijui umenielewa?
Sawa. Haya, mimi naenda.
Yaani hapo ulifanyia kazi hilo swala mamangu.
Odi. Karibu.
Asante.
Karibuni.
Shikamoo mama.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba. Karibuni.
Ndugu zangu, hapa ndo kwa Mama Vikoba tumefika. Mama Vikoba, hawa ni wageni wako kulingana na ile swala tuliongea siku ile pale. Hujalifanyia kazi mpaka sasa hivi. Mimi nimechemsha, nimeona bora niwalete wahusika hivyo.
Karibuni.
Tushakaribia mama. Sisi mama, ukiona tumeingia, yaani ukiona sisi sura mbili zimeingia. Tunataka hela, kama hamna hela tunasaminisha mali ulizonazo.
Ndugu yangu, mimi nilikwambia nitakupa hela siku mbili hizi.
Tatizo sio kuniambia mimi, na mimi pia napeleka ujumbe kwa hawa. Hawa kama hawanielewi itabidi nifuate njia inayotakiwa.
Mama, samahani, tuelewane, tuna sehemu nyingi sana za kupitia.
We ndugu yangu, mimi nilikwambia kabisa, nikakwambia mimi hela nitakupa.
Kiwanja. Msomee huyu mama taarifa zake.
Huyu mama kwa maelezo zaidi taarifa zake anaitwa Mel Joram. Eneo la kiwanja chako ni square mita 3500.
Ni kweli ndio hizo hizo.
Mama, tunaomba tuonyeshe eneo lako.
Mimi naona tuende kwa sababu mimi neno lake lote nalijua.
Sawa.
Giza nene limetanda mlangoni, vikoba ni mwanga wetu wa ndani. Jasho langu na la ndugu zangu, sote ni Karma, umoja ni nguvu yangu. Na fila shilingi tunapata tiba. Karma vikoba, mikono yetu, uvumilivu ndo mwendo wetu. Katika shida tunasimama wima, sauti ya jamii imetawala kima. Karma, Karma, Karma vikoba. Mlima ni mrefu, safari ni ndefu, lakini hatushindwi, tuna subira tele. Akiba ya leo ni heshima ya kesho. Tunapunguza machozi, tunatunza maisha, na shendi ya moyo tunaipata siri. Karma vikoba, mikono yetu, uvumilivu ndo mwendo wetu. Katika shida tunasimama wima, sauti ya jamii imetawala kima. Karma, Karma, Karma vikoba, sauti ya jamii. Karma vikoba.
Jamani, ndugu zangu, naambia kuwa mkopo ni mzuri na mkopo ni mbaya pia. Kuwa mtu unaweza yani faida za mkopo, unaweza ukakopa mkopo ukaenda kufanyia biashara mbalimbali ukawa unapata faida na kurejesha pesa zako ukawa nani unarejesha. Lakini sasa tunakuja katika hasara za mkopo. Mtu unaweza ukakopa mkopo, yani kumwangalia mwenzako yule mtu fulani kakopa mkopo, acha na mimi nikakope mkopo. Lakini sasa ukiangalia na hali yako duni, yani unaweza ukakopa mkopo uka kurejesha uwezi. Wewe unakopa mkopo kwa shughuli za kijinga, kama hivi unaenda kufanyia shughuli, unaenda kwenye ukumbi fulani ili na wewe ukae nini matawi, lakini kurejesha mkopo watu unakuwa nini? Hauwezi. Ndugu zangu, nawashauri kuwa kama una hali duni unaweza kukopa mkopo ukaenda kufanyia biashara mbalimbali. Biashara zipo nyingi tu. Unaweza kufanyia biashara mbalimbali ukawa unarejesha mkopo wa watu. Lakini unakopa mkopo, unaona kama hivi, unaweza kauziwa shamba lako mwenyewe ndio unaotegemea, unauziwa shamba lako, nyumba yako. Kuhusu huo huo mkopo, ukikopa mkopo kuwa yani una biashara yako nzuri na unaweza kurejesha mkopo wa watu kwa wakati. Asante.
The dust settles cold on the field of the sun. The iron is